Unatafuta pesa kwa sababu ya kujenga nyumba ya Mungu na sehemu ya fundishio, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Kwa ninavyofahamu mimi, kwanza Mungu hana shida, na ndio maana sifa zake kuu kwamba hakuzaa wala hakuzaliwa. Sasa mimi sijaelewa wewe umepata wapi kipaji cha kumwombea msaada ya kujenga nyumba yake yeye, hali ya kuwa hiyo nyumba mkifanikisha kuijenga, kuna watu wataingia kwa sababu ya kumuomba yeye japo riziki tu ya kula. Sasa unataka kuniambia kuna tajiri mkubwa kuliko Mungu hapa duniani? Hakuna. Sasa kama hakuna, tafuta pesa kwa ajili ya kujenga madrasa ili watoto wapate elimu akhera. Sio utafute pesa kwa ajili ya kujenga nyumba ya Mungu. Mungu hana shida. Nyinyi ndio wale mashehe wanafiki, mashehe waongo ambaye mnapenda kusema uongo kisha mnawakataza watu wasifate maneno yenu ili kuficha vivuli vya uongo wenu. Nyinyi ndio wale mashehe katika nyumba za ibada mnazimiliki badala ya Mungu. Badala yake mnasema nyumba zenu. Na ndio maana nyumba nyingi sana za ibada zina majina ya watu, sio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nyumba hizi za ibada watu wakimaliza kusali mnafunga na kufuli, maana yake marufuku mtu mwingine kuja kupata huduma yoyote ya ibada baada ya hapo. Acheni kuchangisha changisha ovyo kwa jambo ambalo halina misingi nadhifu. Pumbavu. Ukiona picha imebeba maana halisi ya tukio, ujue hilo ndo tukio lenyewe. Kwenye maisha usiruhusu hofu ya kushindwa ikawa kubwa zaidi kuliko hamu ya ushindi.